Yesu asifiwe. Naomba mambo matatu ya kutafakari kabla tujaenda kwenye somo la leo. Naomba tuketi tafadhali. Na kwanza natamani sana ujue ule mstari wa 6 kwamba kumbe kuna wakati ambao umekusudiwa. Kumbe kuna wakati ambao unapopatikana katika maisha yako, usikubali kukaa na upuuzi, usikubali kukaa na dhambi, usikubali kukaa na kosa. Kama ukishaona kuna tatizo kwenye maisha yako, tafuta muda wakati huo. Yaani wakati ukipatikana, amekupa bado Mungu uzima, amekupa bado afya njema, usije ukadhubutu kukaa na tatizo lako, lipeleke mbele za Bwana upesi. Kama kuna jambo linatokea kwenye maisha yako, lipeleke. Biblia inasema kwamba Bwana Yesu anasema mtu uombapo, ile Mathayo sura ya 6, ingia chumba chako cha ndani, funga na mlango, ingia ndani, piga magoti, alafu Mungu muombaye sirini atakujibu. Haya anachongea mtumishi wa Mungu Daudi ni maombi ya sirini. Jifunze kutokana na dhambi usiku mzima. Kama kuna dhambi imetokea kwenye maisha yako, kwa kuangalia, kwa kuwaza, kwa kutenda, jitahidi kutafuta nafasi. Mtumishi wa Mungu Daudi anasema kitu ambacho ni cha tofauti sana. Anasema ukiamua kwenda kwa Bwana na kutubu na kutafuta uso wa Bwana kwa upya. Kuna watu nilikuwa nakutana nao, akaniambia mchungaji, mchungaji, biashara yangu imekwenda ovyo, mambo magumu. Akaniambia mashetani, mapepo, jirani yangu ni mchawi, mshirikina mkubwa katika biashara, tunatazamana mlango pembeni yangu, kwa hiyo naomba uniombee. Roho Mtakatifu akaniambia muulize, ametoa mafungu ya 10 mara mwisho lini? Jamaa alikuwa anamwibia Mungu, alafu anategemea biashara yake itaendelea mbele. Sawa, Mungu hayuko hivyo. Mungu ni Mungu wa utaratibu. God is a God of principles. Kwa nikabidi nimwambie amua kuchukua hatua ya kutubu kwanza kwa ajili ya kutotoa nini? Fungu la 10. Muombe Mungu msamaha. Kuna watu ambao wanafundisha masomo ya ajabu sana. Nimeshangaa sana sehemu fulani. Lazima ulipe sijui madeni yote ya nyuma. Nikamwambia wewe utakufa hujalipa madeni hayo. Utaenda mbingu ya nani? Usijifunge nadhiri na Mungu, yamekwisha. Kama nyuma ilitokea hujafanya hivyo, forget about it. Mungu akisamehe dhambi anasamehe jumla jumla. Wakati wote upatapo nafasi ya kutubu, Mungu anakupa neema ya kuanza upya. Any day can be a good day to start again for your life. Siku yoyote yaweza kuwa ni siku njema ya kuanza upya katika maisha yako. Usiende kwenye mafundisho potofu, mafundisho ya uongo ambayo adui anawafundisha watu. Kwa lazima utambue kwamba nafasi ijapopatikana, sikiliza vizuri, anasema kwa hiyo kila mtawa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikayo hayatamfikia yeye. Wai upesi kwa Mungu, jipeleke. Yesu anasema ongea na askari upesi kabla hajakupeleka kwa nani? Kwa liwali, naye atakutupa wapi? Korokoroni. Huko kutakuwa na kusaga meno. Maadamu uwai ungalipo, jitahidi kuweka maisha yako vizuri na Mungu. Usilale usiku ukiwa na kadhambi. Sasa mtu mmoja akasema mimi ni mtakatifu, mimi sitendi dhambi, mimi sina dhambi. Nikamwambia kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, anasema tukisema kwamba hatujatenda dhambi tunajidanganya sisi wenyewe, ila tukitubu na kuziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atusamee dhambi zetu zote. Lakini jana tulisoma kitabu cha Warumi sura ya 6, anasema sasa kwa sababu tunasema tuendelee kutenda dhambi. Akasema hapana, dhambi sio raha, dhambi ni utumwa, dhambi haifai, dhambi inanuka. Sasa uendelee kuvaa nguo chafu kwa nini? Uendelee kunuka kwa nini? Bora upate nguo safi, usafishike, uwe mzima. Kwa hakufai kwenda kwenye dhambi. Kwa maana yake ni kwamba inawezekana katika kuishi kwako. Nilikuwa naongea na watu fulani sehemu fulani, akaniambia bwana, unajua mimi maisha nimejiepusha sana na dunia. Nikamwambia hiyo hela uliyoshika ni hela unanunua chakula gani? Akaniambia ni hela ambayo natumia kwa ajili ya matumizi yangu. Umepata wapi? Ni mshahara wangu. Umepewa na nani? Na serikali. Nikamwambia unajua serikali inakusanya wapi kodi? Sina kusanya kwenye bia. Sina kusanya kwa malaya. Sina kusanya kwa watu waovu. Sina kusanya kwa watu ambao wanauza vitu ambavyo wewe unaviona ni vibaya. Kwa hela yenyewe hiyo ina dhambi. Kwa hiyo chakula unachokula hakijatakaswa. Kwa nikamwambia muombe Mungu tu utakaso. Ukitaka kutafuta haki, hakuna atakayehesabiwa haki kwa njia ambayo unasema wewe unaitaka wewe. Tafuta muda wa kupatana na Mungu. Tafuta muda wa kukaa na Mungu vizuri. Kwani unakukosti nini? Kwa nini utakuwa na kiburi? Kwa nini tunasema hivyo? Ni somo wote tuliangalia leo. Kiburi ni kitu kibaya sana. Bwana Yesu na asifiwe. Na mstari wa mwisho ambao nataka tuujue ni ule mstari wa 10. Anasema Na mtu muovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Sasa ni kinyume cha watu wanavyoamini. Kuna watu wanasema kwamba Bwana mwenye haki ana nini? Ana mapito mengi, lakini Bwana humwokoa na hayo yote. Sasa usichanganye mambo. Biblia inatuambia hapa muovu ana mapito mengi kuliko ya mwenye haki. Kwa nini? Kwa sababu hana wa kumwokoa. Kwa pito la kwanza linakuja, linakosa wa kumwokoa, inabidi aende kwa mganga wa kienyeji. Juzi nimesikia watoto wawili wamekufa Tanzania Dar es Salaam. Kisa watoto mapacha walikuwa form 3 na mwingine form 4. Very bright boys. Nini? Usiku walikuwa hawezi kulala. Wanapigwa na mapepo. Wanapigwa na shida. Wakaamua waende kwa bibi moja kwenda kusaidiwa kufanya nini? Kutoa nini? Mapepo. Na mmesikia wakaenda kule ndio wakurudi tena. Ikawa mwisho. Ni kilio kwa familia, ni kilio kwa baba, ni kilio kwa mama, ni kilio kwa watoto. Wamepoteza maisha at the very tender age. Anasema mtu muovu ana mapigo mengi, lakini amtumainie Bwana atazungukwa na. Sio kwamba mapigo atakuja, ila kuna fadhili. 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 Nitakuelezea somo hilo siku moja kwa upana wake. Kwa tuna sababu ya kumshangilia Mungu wetu. Ukimjua na kutembea na Mungu kuna raha, kuna ushindi, kuna matumaini mapya. Lakini ukitembea mwenyewe na kwenda kwa kichwa chako mwenyewe ni kwamba kuna vita vikali mbele ya maisha yako. Asubuhi ya leo naomba tuangalie kwa kifupi sana somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tujifunze kwa ajili ya maombi tunapoenda katika hatua ya kutafuta uso wa Mungu kwa njia ya maombi. Somo la asubuhi ya leo linaitwa kunyamazisha kelele za mizimu. Kunyamazisha kelele za mizimu. Kunyamazisha kelele za mizimu. Mizimu ni nini? Ukitaka kuelewa vizuri kuhusu mizimu, inabidi kidogo usome kitabu cha Waefeso sura ya 6. Utaanza kuelewa kidogo ni kitu gani, kwa sababu bila hilo utapata shida, unaweza kutafsiri ambao sio sawa. Ile Waefeso sura ya 6 na kuanzia ule mstari wa 12 ndio nielewe nataka kudefine mizimu ni kitu gani. Anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mizimu ni mapepo wabaya. Mizimu ni wafalme. Mizimu ni wakuu. Mizimu ni mamlaka. Wafalme, wakuu na mamlaka na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa ni kitu gani hicho? Mizimu ni roho ambazo zinajua umetokea wapi. Kuna aina kubwa mbili za mizimu katika maisha ya mwanadamu. Aina ya kwanza ya mizimu ni mizimu ya kifamilia. Kwa nini inaitwa mizimu? Ina historia kuhusu babu yako na babu yako na babu wa babu yako alikuwa anafanya nini, kwa sababu shetani amekuwepo kabla hujazaliwa. Kwa anajua babu yako alikuwa mzinzi. Anajua babu wa babu yako alikuwa mwongo. Anajua babu wa babu yako alikuwa mzembe. Anajua babu wa babu yako alikuwa na roho ya kiburi. Anajua babu, yani anajua historia yako. Kwa hiyo ni mizimu ya asili. Anajua bibi wa bibi yako, wana maana upande wa baba na upande wa mama. Wana historia, wanajua maeneo gani ambayo nyinyi ni wadhaifu. Anajua ukoo wenu hauwezi kufika miaka 70 hakuna mzee katika ukoo wenu. Anajua baba yako alipata changamoto gani au babu yako mpaka akashindwa akamwacha Mungu. Anajua sehemu gani unabana kwenye mwili wako ambapo pakikuuma sana huwezi kufanya chochote. Mizimu inajua, ina historia, ina faili la maisha yako yote huko nyuma. Sio wewe tu, inajua DNA formation yako, ina historical background kuhusu DNA yako. Hiyo ni mizimu ya kifamilia, ni maroho. Sasa kuna familia ambazo wako very aggressive kama watoto wa Isakari, walikuwa wanaweza kuona maono na ndoto. Kuna familia ambao wako na tatizo, wana nguvu nyingi kama kina Daudi, familia ya Daudi. Tatizo la wanawake ilikuwa ni tatizo kubwa kwao.
Kwa baba yake Daudi ilikuwa ni tatizo, na Daudi mwenyewe ikawa ni tatizo, lakini mtoto wake pia Suleiman mpaka akamwacha Mungu. Ule ni udhaifu. Suleiman na hekima yote. Kwa inawezekana ukawa na nguvu ya Mungu. Tunasema kwamba kiwango cha uwezo wako wa kiroho kitaendana sana na aina ya vita ambayo inatokea katika familia yako. Ndio maana watu ambao wameokoka akiwa wametoka kwenye mambo ya kichawi na kishirikina wanajua sana mambo ya kiroho na namna ya kuenenda kiroho. Na watu ambao wameokoka katika familia ambazo hazina mambo ya kishirikina na kichawi hawaelewi mambo ya kiroho, ni wajinga. Ndio maana wazungu wengi unakuta hawaelewi tunaposema sijui pepo toka, shetani, hakuna, kwa sababu hawaelewi, kwa sababu katika familia zao wana ujinga, hawajui mambo hayo. Lakini katika familia nyingi za Kiafrika tumeona uchawi, tumeona gundu, tumeona ndumba, tumeona waganga kienyeji wakifanya mambo mpaka unakumbuka yule waziri alikuwa kule Mbozi akasimamisha mvua ikawa anatembea pembeni. Nini kile? Kwa tunaelewa. Kwa kuniambia kemea pepo la kifamilia, pepo la mganga wa kienyeji, unamuelewa maana yake nini? Lakini mtu ambaye ni mtu ameweza katika familia ambayo haijui mambo hayo, anakushangaa na kuwa mshamba. Kwa anapigwa vizuri na shetani. Kwa sababu kazi ya shetani ni kufanya uongo, is using deception kwa ajili ya kuharibu na kutekeleza majukumu yake. Shetani haji moja kwa moja kwa sababu anajua hajapewa mamlaka juu ya binadamu. Mwanadamu yuko mbali sana hata kama hajaokoka na shetani. Lakini ukiokoka ni kubwa zaidi kwa sababu unakuwa umepewa mamlaka makubwa zaidi kama mtoto wa Mungu. Kwa vita vinavyokuwepo, shetani anatumia zile tricks za historical ya kwako. Anajua kabisa kwamba utakwenda katika huduma, utapaa mpaka juu, utakuwa mpaka askofu labda. Lakini kuna siku atakuletea binti anakumaliza siku hiyo hiyo, na magazeti yote yanatoka na unashuka chini kama ulivyokuwa askofu. Sasa kuna mtu mmoja akasema, unajua Yesu alimaliza yote mambo ya mizimu, mazimu ni mambo ya mhubiri ambayo ni ya uongo. Mwache aseme hivyo, lakini ndio hao unakuta siku moja unakuta unapigwa afu unashindwa kujielewa kwa nini imetokea. Kwa whether you are believe, unaamini kwamba jua lipo au lipo, jua lipo. Whether unaamini kwamba usiku haupo, usiku upo. Kwa hiyo ni aina ya kwanza ya mizimu. Aina ya pili ya mizimu, lakini pia labda nimalizie kwenye aina ya kwanza. Kwenye aina ya kwanza ya mizimu pia kuna mizimu ambayo inakwenda na mwili wako. Jana nimekutana na mzimu. Nilikuwa nafanya mazoezi jana. Kwa nimetoka hapa nimekwenda mpaka kule. Mimi hapa nilikaa Dodoma miaka ya nyuma sana, miaka ya 1991, 92, 93. Kwa hiyo nikawa nimeenda eneo fulani ambapo nilikwenda zamani sana. Nikakutana na ile roho ambayo iliniona mimi wakati nafanya mazoezi nikiwa mdogo sana, nikiwa ni kidato cha 5 cha 6. Na ikaanza kuniuliza maswali fulani, ikinikumbusha mambo fulani kuhusu kule ambapo nilikuwa nimetokea. Kwa kuna mzimu ambao unakwendana na mahali ambapo uliishi zamani. Sio tu familia yako. Ulikozaliwa kule kuna mzimu ambao ukirudi maeneo yale unakujua vizuri. Unajua mama yako alienda kwa mganga wa kienyeji. Unajua kwamba wakati huo ulikuwa unaumwa ugonjwa fulani ambao ulikuwa unakusumbua sana na ulikutesa kwa kusaidia uweze kushinda. Kwa hiyo unaporudi sehemu bila kuwa na nguvu za kiroho, ule mzimu unaamka. Kwa ndio maana katika maombi ya Kikristo ni somo gumu, lakini tunapaswa wakati mwingine kuvunja nguvu za nini? Za mizimu. Aina ya pili ya mizimu ni mizimu ya mahali na mahali. Na nimesema mizimu ni mamlaka, ni falme, ni wakuu, ni mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wanakaa sehemu kwa muda mrefu kwa sababu wanakuwa ndio sehemu wamedwell hapo. Yaani katika maeneo kama miji ilivyo. Kuna mizimu ya Dodoma, kuna mizimu ya Ilazo, kuna mizimu ya Dar es Salaam, kuna mizimu ya mahali mbalimbali. Hata kijijini kwenu kama umewahi kufika kuna mizimu. Sasa mizimu ya mahali hapa ni mizimu ambayo inachunguza maisha yako. Ni mizimu ambayo inatafuta vita na wewe. Sasa ukitaka kunielewa vizuri somo hili, hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Nitasoma kuanzia mstari wa 11 katika jina la Yesu. Anasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga au ni wapunga pepo Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagana na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile wakati wakiwa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana kwa Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso, na hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungamana, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Mambo hayo yalipokwisha kumalizika, Paulo akaazimu rohoni mwake, akiisha kupita katika Makedonia na Akaya, aende Yerusalemu, akisema, baada ya kuwako huko yanipasa kurudi na Rumi pia. Akatuma watu wawili miongoni mwa wale waliomtumikia kwenda Makedonia, nao ni Timotheo na Erasto. Yeye mwenyewe akakaa Asia kwa kitambo. Wakati huo kukatukia ghasia si haba kwa habari ya njia ile. Kwa maana mtu mmoja jina lake Demetrio, mfua fedha, aliyekuwa akifanya vihekalu vya fedha vya Artemi, alikuwa akiwapatia mafundi faida nyingi. Akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile, akisema, enyi wanaume, mnajua kuwa utajiri wetu hutokana na kazi hii. Tena mnaona kusikia kuwa si kwa Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuza nia zao, akisema kwamba hii iliyofanywa kwa mikono sio miungu. Si kwamba kazi hii yenu ina hatari ya, si kwamba kazi hii yenu ina hatari ya kudharauliwa na watu, bali na hekalu la Mungu mke mkuu aliye mkuu Artemi kuhesabiwa si kitu na kuondolewa utukufu wake, ambaye Asia yote na ulimwengu wote umwabudu. Waliposikia wakajaa ghadhabu, wakapiga kelele wakisema, Artemi wa Efeso mkuu. Mji wote ukajaa ghasia, wakaenda mbio wakaingia mahali pa michezo kwa nia moja, wakisha kuwakamata Gayo na Aristarko, watu wa Makedonia waliosafiri pamoja na Paulo. Paulo alipotaka kuingia katika watu, wanafunzi hawakumwacha aingie, na baadhi ya wakuu wa Asia walio rafiki zake wakatuma watu huko wakimsihi ajidhihirishe nafsi yake mbele ya mahali pa mchezo. Basi wengi walikuwa wakilia hivi na wengine hivi, kwa maana ule mkutano ulikuwa umechafuka chafuka, na wengi wao hawakuijua sababu ya kukusanyika kwao pamoja. Wakamtoa Iskanda katika mkutano, Wayahudi wakimweka mbele za watu. Iskanda akapungia mkono akitaka kujitetea mbele za watu wote, lakini walipotambua kwamba yeye ni Myahudi, wakapiga kelele wote kwa sauti moja kwa muda kama saa mbili, wakisema, Artemi wa Efeso ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Utaweza kusoma kwa muda wako, lakini nataka nikwambie roho za mji. Paulo alienda akatikisa roho za mji, akatikisa wakuu na wafalme wa mji kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo, na ule mji ukawaka moto. Kwa hiyo unaweza kuta umeingia katika ofisi, vita vikali. Usizani kwamba ni wewe, vita sio vyako, ni kwa sababu ya kile unachobeba ndani yako. Katika ofisi unaofanya kazi kuna miungu, kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu, kuna mapepo wachafu. Unatakiwa kuwasitisha chini ili wasifanye mamlaka yote kwa mamlaka ulionayo. Ukiingia katika biashara, katika kila biashara kuna mamlaka, falme na wakuu. Unatakiwa kupambana na kushusha hizo mamlaka chini uweze kutawala, vinginevyo zitakushughulikia. Ndio maana mtu ambaye ameokoka akiacha kuomba, akiacha kusoma neno, tabia za mwili za asili zinarudi. Kama alikuwa ni mzinzi, ule mwili na roho za nyuma zinamkumbusha, mizimu hiyo inamwamsha tena. Unashangaa mtu ambaye alikuwa ameshaacha uzinzi leo anaanza tena kutamani, akati nguvu ilikuwa imeshamwingia kushinda. Mtu ambaye alikuwa na tabia ya uvivu na uzembe, unashangaa zamani alikuwa ni mvivu na mzembe, mtu ambaye hawezi kufanya chochote kwa sababu hafanyi maombi na sio mtu wa kusoma neno, anaanza kurudi tabia za asili. Tabia za asili ziko pale pale. Vita vya mwanadamu vya kwanza ni mwili. Ndio maana kabla hata mapepo na majini, kuna mwili wako ambao unatakiwa ushinde katika jina la Yesu. Unapoacha kuomba na kusoma neno, mwili una nguvu sana ya dhambi, na ukifanya masiara, mwili unakurudisha kwenye tabia ya mtu asili. Mtu asili hajafa. Ndio maana anasema Biblia inasema kwamba mmeuvua utu wa kale. Sasa mtu wa kale ameshavuliwa, lakini bado yupo. Ndio maana mwili ukiulisha sana na kushindwa kufunga na kuomba, unashangaa umeanza kuwa na tabia za kimwili.
Kwa hiyo inabidi kuusitisha na kuutisha. Nikiutisha mwili, jana tumesoma kuhusu kitabu cha Warumi, anasema mwili unatakiwa kutishwa na haki, lakini utishi kwa njia za kawaida, unatishwa kwa njia za maombi. Ndio maana kuna mtu akishaona mwili unaanza kumsumbua, anaamua kufunga siku 3. Akishaona kama kuna tabia za kimwili zimeingia katika maisha yake, anaamua kubomoa, kufunga, kwa sababu anautisha mwili. Ninaongea nini? Ninaongea habari za kuvunja roho za mizimu. Kuna roho zinaitwa mizimu, na nimekwambia kuna mizimu ya aina mbili: mizimu ya kifamilia ambayo inafuatilia kuhusu weakness point za kwenye familia yako. Wewe ulipozaliwa umezaliwa kama mtoto wa Mungu, lakini ile mizimu inatumia njia za giliba, hila kwa ajili ya kurejesha kule ulikotoka. Lakini nimekwambia kuna mizimu ya mahali na mahali. Sasa acha mizimu ya kifamilia ambayo ni nyumba ya baba yako na mama yako. Unapoingia mahali popote katika mji wote kuna mizimu, kuna mamlaka, falme wakuu wa anga na mapepo ambayo yanajua historia ile sehemu. Kwenye biashara yoyote duniani kuna mizimu. Ndio maana hao watu waliamua kupambana na Paulo. Yule akasema anamtumikia Efeso, Artemi mungu wa Efeso. Tatizo alikuwa ni watu, ila watu wote wakapagawa na pepo wakaanza kupambana na Paulo. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya ulinzi wako. Asante kwa maana Bwana, kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 umesema umenipa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, na hakuna kitakachonidhuru. Hivyo ninachukua mamlaka asubuhi ya leo, ninasimama kama mtoto wa Mungu Jehova katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninatubu kwa ajili ya dhambi zote ambazo baba zangu na mama zangu walizifanya katika ukoo wetu, katika kumwabudu adui, katika kuabudu ufalme wa giza. Baba, ninaomba msamaha. Ninatubu kwa ajili ya kizazi cha baba yangu, ninatubu kwa ajili ya kizazi cha mama yangu. Ninaomba Mungu wangu nihurumie. Ninatubu kwa ajili ya kizazi changu, ninaomba ukitakase katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, ninaandika upya historia katika msingi wa maisha yangu. Ninavunja msingi wowote wa uovu ambao ulikuwa katika nyumba baba yangu, ambao ulikuwa katika nyumba mama yangu, katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya mzimu kutoka nyumba baba yangu ambao inashika maisha yangu, ambao unashika maisha yangu, ewe mzimu wa nyumba baba yangu, sikia sauti ya Bwana na kuamuru kwa jina la Yesu, kufa asubuhi ya leo. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakemea kila aina ya kilio cha aina yoyote ya mzimu ambao umetengenezwa kwa ajili ya kupambana nami. Ninaomba moto wa Mungu wa Elia, ninaomba moto wa Mungu wa mbinguni ukapate kushuka juu ya mzimu huo na kuusambaratisha kabisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba kila madhara kutokana na roho za mizimu katika nyumba baba yangu, katika nyumba mama yangu, katika mji naoishi, ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya mizimu, ninaamuru kwa jina la Yesu, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia uhai wangu, achia afya yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila aina ya ukandamizaji ambao ni ajenda ya mizimu ya nyumba baba yangu kwa ajili ya maisha yangu, ninaamuru ukandamizaji kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba damu yoyote ambayo inaongea kinyume na maisha yangu, kinyume na kizazi changu, kizazi cha baba yangu, kizazi cha mama yangu, Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ninavunja nguvu ya mizimu, ninavunja nguvu ya mizimu katika maisha yangu, katika kizazi changu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya mzimu ambao unaongea kinyume cha hatima yangu, ewe mzimu, sikia sauti ya Bwana, nyamaza, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja kila maagano na aina yoyote ya mizimu ambayo nimeingia kwa kujua au kutokujua katika maisha yangu. Enyi maagano, ninaamuru kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, shindwa milele. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila aina ya maji ya uchungu ambayo yanatembea kuelekea kwenye maisha yangu, Kutoka katika mizimu yoyote. Ewe maji ya uchungu, kauka, kauka, matatizo kauka, shindwa, shiwa nguvu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya kamba ambayo imenikamata mimi, imefunga familia yetu pamoja na mizimu, ninavunja kamba hiyo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mmiliki wa mali, mmiliki wa nyumba, mmiliki wa mahari ambayo inapambana na maisha yangu, inapambana na hatima yangu, ewe mapambano, nyamaza kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kila jina la shetani ambalo linatembea kinyume changu lipate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya neema, aina yoyote ya vipawa, aina yoyote ya nyota katika maisha yangu ambayo imeibiwa na mizimu, ewe nyota yangu, rejea kwangu kwa moto, rejea kwangu kwa moto. Ewe kipawa changu, rejea kwangu kwa moto, rejea kwangu kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninamkemea yule aliyekamata kipawa changu, aliyeshika nyota yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, ninaitia jina la Mungu wa Eliya. Naomba Bwana uinuke, waaibishe mizimu yote ya kifamilia inayopambana na maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya shetani, aina yoyote ya mchungaji wa kishetani, kuhani wa kuzimu ambaye amesimama kwenye familia yetu, aina yoyote wa kuhani wa kuzimu katika familia ya nyumba baba yangu, katika familia ya nyumba mama yangu, ewe kuhani wa kuzimu, mimi sio sehemu yako. Kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mishale yoyote ya uharibifu ambayo inatoka katika namna yoyote ya mizimu ikapate kutoka na kurudi kwa yule aliyeituma katika jina la Yesu, na isije kwangu tena katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya changamoto, aina yoyote ya nguvu ambazo za mizimu zinazopambana na maisha yangu ya kiroho na maisha yangu ya kuabudu wewe, ninaomba hiyo nguvu ya mizimu, ninaomba hiyo aina ya kuabudu mizimu ikapate kufa, ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mtandao wa mizimu ya kutoka nyumba baba yangu, ya kutoka nyumba mama yangu, ambayo inafuatilia taarifa zangu, Baba, ninavuruga mtandao huo, ninafuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Baba, roho yoyote ya kuzimu na mizimu ambayo inafuatilia maisha yangu, ninaipofusha asubuhi ya leo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya matamko ya kishetani, aina yoyote ya matamko ya kishetani, aina yoyote ya matamko ya kishetani kinyume cha maisha yangu, kinyume cha hatima yangu, sambaratika kwa moto, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, kama kuna chakula chochote nimekula hotelini, nimekula nyumbani, au nimekula kwenye nyumba ya mtu yoyote ambacho kimeingiza mizimu, ambacho kimeingiza utumwa wa mizimu katika maisha yangu, ninaamuru chakula hicho Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru chakula hicho katika jina la Yesu nipate kutapika sasa. Ninatapika katika ulimwengu wa roho, ninatapika sasa. Toka katika tumbo langu, toka katika mwili wangu, toka katika roho yangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote nilichokula kiovu na kikaingiza mizimu, kikaingiza madhabahu ya mizimu, kikaingiza matamko ya mizimu katika mwili, roho na nafsi yangu, ninakitapika. Toka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Ninaomba madhabahu yoyote ya ndani ambayo inapambana na maisha yangu ya kiroho, ewe madhabahu, ungua kwa moto, aibika kwa jina la Yesu.
Ninaomba madhabahu yoyote ndani ambayo inapambana na maisha yangu ya kiroho, ewe madhabahu, ungua kwa moto, aibika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya kizuizi ambacho kimetengenezwa na jiwe la mizimu katika familia yangu, katika ukoo wangu, na inasema sitakuwa na utajiri, sitakuwa na mafanikio, sitakuwa na uwezo, sitakuwa na ujasiri, sitakwenda mbali, sitaishi maisha marefu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya kizuizi ambacho kimetengenezwa na jiwe la mizimu katika familia yangu, katika ukoo wangu, na inasema sitakuwa na utajiri, sitakuwa na mafanikio, sitakuwa na uwezo, sitakuwa na ujasiri, sitakwenda mbali, sitaishi maisha marefu.
Ninaomba hilo jiwe na hayo matamko ya mizimu kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo.
Ninaomba hilo jiwe na hayo matamko ya mizimu kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo, kufa asubuhi ya leo.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu.
Achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba sauti yoyote ambayo inafuatilia maisha yangu na inaongea uovu juu yangu, ewe sauti ya kuzimu, sikia sauti ya Bwana, nyamaza, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba sauti yoyote ambayo inafuatilia maisha yangu na inaongea uovu juu yangu, ewe sauti ya kuzimu, sikia sauti ya Bwana, nyamaza, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba mtu yoyote mkuu ambaye ametumwa na mizimu ya nyumba baba yangu na mizimu ya nyumba mama yangu, ewe sauti, ewe mzimu, sikia sauti ya Mungu wa Eliya, moto wa Mungu juu yako, ungua asubuhi ya leo, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba mtu yoyote mkuu ambaye ametumwa na mizimu ya nyumba ya baba yangu na mizimu ya nyumba ya mama yangu, ewe sauti, ewe mzimu, sikia sauti ya Mungu Eliya, moto wa Mungu juu yako, ungua asubuhi ya leo, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya hati ya manunuzi kutoka kwenye familia yangu, ambao ukoo wangu kupitia babu zangu, kupitia bibi zangu walijiuza chini ya mamlaka za giza.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya hati ya manunuzi kutoka kwenye familia yangu, ambao ukoo wangu kupitia babu zangu, kupitia bibi zangu walijiuza chini ya mamlaka za giza.
Baba, kwa jina la Yesu, ninafuta hiyo hati kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, kwa jina la Yesu, ninafuta hiyo hati kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninafuta matamko, ninafuta hiyo mikataba kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninafuta matamko, ninafuta hiyo mikataba kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninafuta hiyo matamko, ninafuta hiyo maneno katika jina la Yesu.
Ninafuta hiyo matamko, ninafuta maneno katika jina la Yesu.
Baba, ninachovya maisha yangu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu.
Baba, ninachovya maisha yangu katika damu ya thamani ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba vazi lolote la uovu ambao nimevikwa mimi katika ulimwengu wa roho na mizimu ya familia yangu na mizimu ya mtaa wangu na mizimu ya mji naoishi, ewe vazi, toka ndani yangu, ungua kwa moto, shindwa milele.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba vazi lolote la uovu ambalo nimevikwa katika ulimwengu wa roho na mizimu ya familia yangu na mizimu ya mtaa wangu na mizimu ya mji naoishi, ewe vazi, toka ndani yangu, ungua kwa moto, shindwa milele.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba wingu lolote la mapepo, wingu lolote la mizimu, wingu lolote la mashetani, wingu lolote la majini juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, ewe wingu, ng'oka, aibika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba wingu lolote la mapepo, wingu lolote la mizimu, wingu lolote la ushetani, wingu lolote la majini juu ya maisha yangu, juu ya hatima yangu, ewe wingu, ng'oka, aibika kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya utukufu, baraka na heshima ambazo zimezikwa pamoja na mizimu ya familia yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe baraka yangu, rejea juu ya maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya utukufu, baraka na heshima ambazo zimezikwa pamoja na mizimu ya familia yangu, ninaamuru asubuhi ya leo, ewe baraka yangu, rejea juu ya maisha yangu.
Ewe baraka yangu, rejea juu ya biashara yangu.
Ewe baraka yangu, rejea juu ya biashara yangu.
Ewe baraka yangu, rejea juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
Ewe baraka yangu, rejea juu ya kazi yangu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya matamko, aina yoyote ya nguvu za giza ambazo zinaandika sheria kinyume na maisha yangu, ambazo zimeweka sheria ya ukoo wa nyumba baba yangu, ya ukoo wa nyumba mama yangu, ewe maisha yangu, pokea nguvu, pokea nguvu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya nguvu za giza ambazo inaandika sheria kinyume na maisha yangu, ambazo inaweka sheria ya ukoo wa nyumba baba yangu, ya ukoo wa nyumba ya mama yangu, ewe maisha yangu, sogea nguvu, pokea nguvu, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Baba, ninakushukuru, ninachukua maisha yangu yote pamoja na familia yangu, ninayachovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, ninakushukuru, ninachukua maisha yangu yote pamoja na familia yangu, ninayachovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninayachovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Ninayachovya katika damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ya uzembe, ya uvivu, ya ujinga, ya umaskini ambayo imetumwa juu ya maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ya uzembe, ya uvivu, ya ujinga, ya umaskini ambayo imetumwa juu ya maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mawazo yoyote ambayo yamekuwa ni ngome na kuniletea mawazo mabaya, mawazo machafu, mawazo ya aibu, ewe mawazo, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mawazo yoyote ambayo yamekuwa ni ngome na kuletea mawazo mabaya, mawazo machafu, mawazo ya aibu, yale mawazo futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu.
Ninaumba upya Baba namna ya kufikiri kwangu, ninaumba upya namna ya kutembea kwangu, katika jina la Yesu.
Ninaumba upya namna ya kufikiri kwangu, ninaumba upya namna ya kutembea kwangu katika jina la Yesu.
Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia maombi.
Baba, ninakushukuru kwa maana unasikia maombi.
Asante, maana katika ulimwengu wa roho, oh, namuona shetani amefyata mkia, anakimbia.
Asante, maana katika namuona shetani amekimbia, anakimbia.
Ninalitukuza jina lako Yesu, ninakutukuza.
Ninatukuza jina lako Yesu, Mwana wa Mungu, asante kwa ajili ya muujiza, asante kukamata maisha yangu tena, asante kunipa ushindi, asante kwa baraka katika jina la Yesu.
Tukuza mwana wa Mungu. Asante kwa ajili ya muujiza, asante kukamata maisha yangu tena, asante kunipa ushindi, asante kwa baraka katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana hakuna Mungu kama wewe.
Baba, nashukuru kwa maana hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu, hutabadilika katika jina la Yesu.
Wewe ni Alfa na Omega, unabaki kuwa Mungu, jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu ninaiombea huduma ya Success Chapel.
Baba, kwa jina la Yesu naiombea huduma ya Success Mungu wa mbingu na nchi, ambalo ni kusudi lako ambalo lilipanda juu ya huduma hii, naomba likapate kutimia.
Mungu wa mbingu na nchi, lile ambalo ni kusudi lako ambalo lilipanda juu ya huduma hii, ninaomba nikapate kutimia. Baba, kwa jina la Yesu, naomba maono makuu ambayo uliyaweka juu ya huduma hii yakapate kuwa kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu naomba maono makuu ambayo uliyaweka juu ya huduma hii yakapate kuwa kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba kwa ajili ya maombi, kipindi cha maombi kinachoanza, ambapo tuna msimu wa maombi mwisho wa mwezi.
Baba, tunaomba kwa ajili ya maombi, kipindi cha maombi kinachoanza, ambapo tuna msimu wa maombi tunaomba matendo ya miujiza, tunaomba matendo ya ajabu yakapate kwenda kuonekana, na Yesu Kristo akapate kwenda kuinuliwa katika jina la Yesu.
Tunaomba matendo ya miujiza, tunaomba matendo ya ajabu yakapate kwenda kuonekana, na Yesu Kristo ukapate kwenda kuinuliwa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kibali kwamba maombi ya safari Bwana yakawe ni ya moto, na hata msimu wa maombi ya kufunga ambao unaanza wiki ijayo, Baba, ukatupe neema ya maombi ya ushindi.
Baba, tunaomba kibali kwamba maombi ya safari hii yakawe ni ya moto, hata usiku wa maombi ya kufunga ambao unaanza wiki ijayo. Baba, ukatupe neema ya maombi ya ushindi.
Tunakataa mapozo, tunakataa kutekwa na adui, tunakataa kunyanyaswa na kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye.
Tunakataa mapozo, tunakataa kutekwa na adui, tunakataa kunyanyaswa na kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, tunaomba kwa ajili ya huduma hii kwamba Mungu ukawafunike watumishi wake wote, Baba, ukawape hekima, ukawape connection na mambo ya kimungu, ili Mungu lile kusudi lako lisichakachuliwe na wala adui asipate nafasi katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba kwa ajili ya huduma hii kwamba Mungu ukawafunike watumishi wako wote, Baba, ukawape hekima, Baba, ukawape connection na mambo ya kimungu, ili Mungu ile kusudi lako lisichakachuliwe wala adui asipate nafasi katika jina la Yesu.
Baba, tunamwombea mshirika yoyote ambaye kwa namna moja, kwa njia ya mtandao, njia ya kawaida amejiungamanisha na huduma hii.
Baba, tunaombea mshirika yoyote ambaye kwa namna moja au njia ya mtandao, njia ya kawaida, amejiungamanisha na huduma hii.
E Mungu wa mbinguni, tunaomba rehema Bwana, tunaomba Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye.
Ee Mungu wa mbinguni, tunaomba rehema Bwana, tunaomba Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, ukatupe neema kwamba kila mshirika wa huduma hii yeyote ambaye anajiungamanisha na madhabahu hii, neema ya ushindi juu ya mizimu ya aina yote ikashuke juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Baba, ukatupe neema kwamba kila mshirika wa huduma hii yoyote ambaye anajiungamanisha na madhabahu hii, neema ya ushindi juu ya mizimu ya aina yote ikashuke juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Yoyote anayepitia katika mapito magumu, Baba, tunaachilia neema, tunaomba jeshi la malaika likapate kwenda kumtetea, tunaomba neema ikapate kutokea, akapate kuvuka katika mtihani ambao unaendelea kwake, akapate kuvuka katika vita ambavyo vinaendelea kwake, akapate kusimama kwa ushindi na kutegemea wewe kwa jina la Yesu.
Yeyote anayepitia katika mapito magumu, Baba, tunaachilia neema, tunaomba jeshi la malaika lipate kwenda kumtetea, tunaomba neema Bwana ikapate kutokea, akapate kuvuka katika mtihani anaendelea kwake, akapate kuvuka katika vita ambavyo vinaendelea kwake, akapate kusimama kwa ushindi na kutegemea wewe kwa jina la Yesu.
Tunakataa roho ya mauti ya kufa kabla ya wakati, tunaikemea na kuiseta katika jina la Yesu.
Tunakataa roho ya mauti ya kufa kabla ya wakati, tunaikemea na kuiseta katika jina la Yesu.
Tunakataa roho ya vita ambao adui anainua mara kwa mara, tunainyamazisha na kuiseta katika jina la Yesu.
Tunakataa roho ya vita ambayo adui anainua mara kwa mara, tunainyamazisha na kuiseta katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba watu wako wakaishi kwa amani, wingu la huduma hii Baba likazingire maisha yao, na ikawe ni heri kila wanaolifanya likafanikiwe kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba watu wako wakaishi kwa amani, wingu la huduma hii Baba likazingire maisha yao, na ikawe ni heri kila wanalofanya likafanikiwe kwa jina la Yesu.
Tunaomba ulinzi wa moto juu ya huduma hii yote Bwana, kinyume cha mishale na nguvu zote za ule adui katika jina la Yesu.
Tunaomba ulinzi wa moto juu ya huduma hii Bwana, kinyume cha mishale na nguvu zote za yule adui katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru Baba, tunaomba rehema maadui wote wa huduma hii Baba, ukawaibishe, ukawasambaratishe katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru Baba, tunaomba rehema maadui wote wa huduma hii Baba, ukawaibishe, ukawasambaratishe katika jina la Yesu.
Maadui wote wa huduma hii Baba, ukawaibishe, ukawasambaratishe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Maadui wote wa huduma hii Baba, ukawaibishe, ukawasambaratishe katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
Bali neema yako Bwana ikainua huduma hii kuifikisha kule ulikokusudia katika jina la Yesu.
Bali neema yako Bwana ikainua huduma hii kuifikisha kule ulikokusudia katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, pokea sifa na shukrani.
Baba, tunakushukuru, pokea sifa na shukrani.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh, tunasema asante Bwana, asante kwa maombi ya asubuhi, asante kwa maombi ya vita, asante kusikia dua zetu katika jina la Yesu, amen.
Tunasema asante Bwana, asante kwa maombi ya asubuhi, asante kwa maombi ya vita, asante kusikia dua zetu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie na mithali, na leo tutakuwa na mithali ile ya 15. Tusome pamoja Mithali ya 15. Mithali ya 15. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema. Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Mpumbavu hudharau kurudiwa na babaye, bali yeye angaliaye maonyo hupata hasara. Katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa tabu tu. Midomo ya mwenye haki hueneza maarifa, bali moyo wa mpumbavu haufanyi hivyo. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuataye wema. Adhabu kali na yeye aiachaye njia, naye achukiaye kukemewa atakufa. Kuzimu na uharibifu ni wazi mbele za Bwana, Si zaidi basi mioyo ya wanadamu? Mwenye mzaha hapendi kukaripiwa, wala yeye awatendei wenye hekima. Moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Moyo wa mwenye ufahamu hufurahia maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Siku zote za mtu ateswaye ni mbaya, bali ukunjufu wa moyo ni karamu ya daima. Kwenye kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora mali kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Chakula cha mboga penye mapendao ni bora kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na kuchukiana. Mtu wa hasira huchochea ugomvi, bali asiye mwepesi wa hasira hutuliza mashindano. Njia ya mtu mvivu ni kama boma la miba, bali mapito yao wenye unyofu hufanyika njia kuu. Mwana wa mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mpumbavu humdharau mamaye. Mpumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili, bali mwenye ufahamu hunyosha mwenendo wake. Pasipo mashauri makusudi hubadilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Mtu ulifurahia jawabu la kinywa chake, na neno linalo wakati wa kufaa ni jema kama nini. Kwa mtu mwenye akili njia ya uhai huenda juu, ila atokaye katika kuzimu chini. Bwana ataing'oa nyumba ya mwenye kiburi, bali atauthibitisha mpaka wa mjane. Mashauri mabaya ni chukizo kwa Bwana, bali maneno yapendezao ni safi. Atamenea faida huhifadhisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya. Bwana yu mbali na wasio haki, bali husikia sauti ya mwenye haki. Mng'ao wa macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Sikio lisikilizalo lawama yenye uhai litakaa kati ya wenye hekima. Akataye maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Mungu awabariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili vitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki kwa jina la Yesu.